Kwamba polisi mjini Ruiru wamenasa transfoma na vifaa vingine vya umeme. Bidhaa hizo zilizopatikana katika nyumba ya mtu binafsi zinasemekana kugharimu takriban shilingi milioni 20 kama anavyotueleza Lawrence Baraza.
Baadhi ya vifaa na bidhaa hizi zilizonaswa ni nyaya za umeme, fito na transfoma zinazosemekana kutoka kaunti ya Turkana. Kulingana na Adil Nyange ambaye ni kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, mshukiwa anayetambulika kama Joseph Kihara alifaulu kutoweka.
The owner of the material suspected something is wrong, and then he moved with the speed to where the material was supposed to be dropped. Unfortunately, it was not there. And the other gentleman who was claiming that the vehicle had mechanical problem somewhere in Nyahururu could not be traced, and his phone was switched off.
Hata hivyo, mbio za sakafuni huishia ukingoni, kwani Kihara alitiwa mbaroni na sasa anasubiri kufikishwa mahakamani. Jengo hili ndilo linaloaminika kuwa maficho ya bidhaa hizo linalosemekana kumilikwa na mshukiwa. Mlinzi msimamizi wa kampuni ya umeme anadai mshukiwa huyo hatambuliki na kampuni ya Kenya Power.
He is not our worker. We have not contracted him. And to us, he is a stranger. And we are going to inquire into how he came into possession of these materials.
Haya yanajiri mwaka mmoja baada ya Kenya Power kupoteza takriban shilingi milioni 19 kutokana na wizi wa transformer 38. Jambo lililosababisha wafanyikazi wakuu wa kampuni hiyo ya umeme kufikishwa mahakamani na wengine kupigwa kalamu. Lawrence Baraza, Runinga ya Citizen.